Hallelujah. Praise God. Yeah, I want an active class. I'm used to active class. Mimi sipendi watu wanakaa kuweka. I see that.
Yes.
So, kama ulikuwa umepanga kulala, shetani ashinde. Go away. Say amen.
Amen.
Yeah. Living fearlessly as a youth. Hallelujah.
Amen.
Who is a youth? Are you a youth? Do you know that you are a youth? Are you a youth?
Yes.
Who are you? Who are you as a youth? Wewe ni nani? Hallelujah.
Kijana.
The first way of knowing who you are, identifying yourself. So you have identified yourself as youth, sir. Sisi ni wana, si ndio? My main verse is Joshua chapter 1 verse 9. Joshua mlango wa kwanza kuanzia 9. Kama umepata tusome. Joshua chapter 1 verse 9. Haya, tusome. Hey, kuna watu hawajui hata Joshua iko wapi. Kuna mtu anaanza kutafuta from the New Testament. Joshua iko New Testament? Eh? Kuna mtu anang'ang'ana Joshua ni nini? Haya, can you look for Joshua? It is just after the books of Moses. You know the last book of Moses? So after is it we look at that in English? Okay, Joshua chapter 1 verse 9. What does it say? Tuokoe muda. Time is very important. Haya, nitasoma Kiswahili. Je, si mimi niliyekuamuru uwe imara na hodari sana, usiogope wala usivunjike moyo, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe popote uendapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno linasema kuwa usiogope. Ambia jirani usiogope.
Usiogope.
Mwambie tena usiogope.
Usiogope.
Asiogope kwa nini? Ah? Kwa sababu yeye ni mkubwa?
No.
Kwa sababu yeye ako na nguvu?
No.
Kwa nini asiogope? Kwa sababu Bwana Mungu yuko naye. Haleluya. Kwa sababu Bwana Mungu yuko
Amen.
Naye.
naye. And by the way, Israeli walikuwa wanashinda, si ati walikuwa wanajua kupigana. Haleluya.
Amen.
Sio ati walikuwa wazuri. Siri ilikuwa nini? Walikuwa na nani? Walikuwa na nani?
Mungu. Mungu.
Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So, if you are a youth and you know God and you have God, eh? Mwambie nini? Blessing is on your way. Say amen.
Amen.
Yeah. Wewe kama ni kijana na unamjua Mungu, kama kuna kitu wewe unatamani maishani, kipo kinakuja. Haleluya.
Amen.
Kinakuja kwa sababu Mungu anasema tusiogope. Haleluya.
Amen.
Usifanye nini? Usiogope. Kwa sababu Bwana Mungu yuko nawe. Remember when Joshua was now asked to lead Israelites up to Canaan, na Joshua alikuwa bado ni kijana.
Yes.
Are you seeing that? Joshua was still young. Mungu alimwambia usifanye nini? Usiogope. Are you seeing that?
Yes.
You as a youth, unajua you have a lot of things. Si ndio?
Yes.
Ama tunapita akili yako, si ndio? So if you don't have a dream, you are already dead. Hallelujah. Do you have dreams?
Yes.
Do you have visions?
Yes.
Yeah. Are we able? Yes. We are here because we have a dream. Eh? Kuna watu hapo watasema they want to be doctors. That's a dream. You are telling God, penye madaktari wako hapo ndio mimi nataka, kama ni wifi connect hapo, si ndio?
Mm.
Wifi connect hapo. If you want to be an engineer, wifi connect penye kuna ma engineers, si ndio?
Yeah.
Hallelujah. Yeah, that's good. If you want to be a doctor, you must see.
Yourself as a doctor. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. God wants you to have a dream. Let's go to point number two. Courage in the face of challenges. That's in the book of Joshua chapter 1 verse 9. Courage in the face of challenges, whereby when Joshua was now asked to lead the Israelites, a lot of people walikuwa wanasema, "Wewe tu Joshua sisi tunakujua. Mtoto tu wa nani? Unataka kujifanya kuwe kiongozi wetu." I see that. That happened. But Mungu alimwambia, "Be courageous because I have chosen you." Hallelujah. You should be courageous because God has chosen you. I see that. Right now kuna watu wanalala, eh? Wameenda hizo usingizi ya tatu. Yaani mtu anapika usingizi. But you are here because God has chosen you. I see that. Yeah. God has a purpose in your life. Hallelujah. Mungu hajaanza kufanya na wewe. Eh? Mungu hajamaliza kufanya na wewe. Ndio Mungu anaanza. I see that. By the way, in life, praise God. It is good to set aside time for God. Hallelujah. I want to see youth who know God. Praise God. Youth who are ready to die because of Christ.
God.
Na sio watu woga. Ukiambia mtu imba, anaangalia jirani yake kwanza, ana confirm. Na nani anaimba? Haimbi. Yeye pia anajipea tu kazi shughuli tu. I sing that. Sing. By the way, uzaliwa peke yako. Eh. Si ndio? Kila mtu anazaliwa peke yake.
Peke yake.
Eh, na Mungu ndiye anajua. Before uzaliwe, scientifically, before hiyo mayai fertilize, at least tuko na sperm 2000.
Eh.
Ilikuwa inapigana ili fertilize ovum. Hivyo tu. I think that.
Eh.
So 2000 of your brothers and sisters die.
Eh.
Eh. Hallelujah. Hivyo, that's science. Sasa wewe you are like, I think that.
Yes.
I am giving back. Watu wenye washaenda maternity. Kila siku watu wanakufa, wengine wanazaliwa. I think that.
Yes.
You are like, hallelujah.
Yeah.
If you look back, praise God.
Yeah.
Wewe kama kijana saa hizi, mimi nikiangalia maisha yangu, I have a lot of friends. Wengine walikuwa wanakufa. Unaamka fulani wazaliwe, hajaikanyaga wote. Maybe tu akiwa mdogo akienda clinic. Praise God.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Hiyo ni neema.
Yeah.
Ama kuna pesa ulilipa?
Hapana.
Si neema tu.
Eh.
Haya. Point number three, being an example in faith. Being an example in faith.
Faith.
Being an example in faith. Wewe kama kijana, you have to be an example in faith.
Faith.
Wakati kitu haiko nyumbani, ambia mzazi Mungu ataleta. Si wanasema hakuna, tunaanza kulalamika. Eh? Ruto. Haya. Pesa ya mswaki imepotea. Ruto. Ruto. Eh? Haya, wanasema enda ushake maji imemwagika. Ruto. I think that. Eh. Sasa nyumbani kwa tulikuwa shetani. Sasa hiyo sasa that. You must have faith. God will provide. I see that. Sometimes in life, mashida yanakuja tu, ndio Mungu akutest. By the way, praise God. Before God give you a greater thing, lazima akutest. Sio?
Yes.
You must be tested. Lazima uone imani yako. Mungu tu hawezi kuamka na anafika. I see that. Eh. Hawezi kuamka from nowhere. Wewe hata uendagi kanisani, hata hujui Bible, alafu amka leadership ya church. Eh? Si utafanya kila mtu ahame kanisa. I see that. Praise God. Eh, you must be nurtured in the word. Siwe? Eh, kama wamesema Timothy, sio naanzia Old Testament, Genesis. Utafuta Genesis ukifika Psalms. Unasema hakuna Timothy kwa Bible. Lakini for yourself back to No, praise God. You as a leader, you must have faith. I think that. Because of time, nitasoma the book of Timothy chapter 1 verse 4 to 12. Haya. Alafu, another thing we will draw attention from the story of heroes like David. Hallelujah. Amen. Whenever you hear the name David, what comes to your mind? Let's go.
Teacher David.
Akikusikia Goliath.
Hope. Solo. Teacher David.
Kweli. He was very young. Alikuwa ni mtoto mdogo. That. What I is that David, kama si Mungu, yeye pia angetoroka. But yeye alijua the secret was God, si ndio? Kama si Mungu, basi yeye hakuwa mwanajeshi. I see that. Remember his brothers here. Eh? Watu walikuwa wanalia, wewe ndio unawasaidia kulia wote. I see that. Hallelujah. Amen. Leader ashindwe. If you are a leader, you have to absorb. I see that. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yes. We as youths, we must be like David. He was young, but he knew the secret. The secret was So we must have God.
God.
Tell your neighbor, have God.
Have God.
Have God.
Have God.
Have God.
Have God.
Yes, it is better you lose everything. Poteza marafiki. Marafiki siku moja watakuja kukana. Si ndio?
Yes.
Peter alikuwa na Yesu. Saizi watu rika yenu wako wanakula usingizi. Wamefika sasa tayari ni taabu ya 8. Eh?
Yes.
Saizi hata ujaribu kung'oa mabati, haezi anguka.
Yes.
Hata ubebe yeye upeleke kwa dawa, atakukuta kesho. I think that. Yeah. But you are here, at least you are serving God. That's good. Si ndio?
Yes.
Yeah, may God bless you and whatever you have it in your heart, may God grant it. Praise God.
Amen.
Also, the story of Mary, the mother of Jesus. Mary, the mother of who?
Jesus.
Mary alichaguliwa kuwa mama wa Yesu wakati yeye hakuwa hata anajitambua. She was still a virgin, by the way. Hakuwa anajua, eh? Hakuwa anajua kitu yoyote, si ndio? She was green, but God knew Mary. I think that. Mungu alijua tu nikipe, si ndio? Lazima tuangalie moyo wako kwanza. Hallelujah. You must check out your heart. You must weigh your heart, si ndio? So that usikuwe kama Saul. Saul alifika mahali akajichanganya. Akadhani yeye ni nani? Akadhani yeye ni prophet. There's a time even you sacrifice. And in the Bible, it's only the prophet who was supposed to sacrifice. I think that.
Yes.
So it's good that you as a youth, lazima you lower your ego. Say, I must lower my ego. Yes, you must lower your ego. Ego ni nini? Pride. Yaani kuna watu, yaani yeye anajipenda in excess. Yaani yeye anadhani kwa hii dunia ni yeye kwanza, alafu watu wengine. It is good kujipenda, si ndio? Lakini isifika at a point whereby yaani watu wengine unaona tu kama ni kinyasi. Yes, yaani ukiona mtu unaona hata yaani tu kwa fulani tembea I see. Hallelujah. Sisi kama you must be humble.
Amen.
God loved David because he was humble. Even Mary alikuwa ananyenyekea. Wewe unanyenyekea kweli? Ama nafasi hapa sio must can humble. Yaani wewe unaweza nyenyekea. Haya. Hata kama mtu amekukanya, at one time this happened to me. So I watching football. Alikuwa nimechoka nikikanyaga. I think nilikuwa kwa desk hivi. Jamaa niliingilia kofi. Iliuma huyo jamaa hadi akasema una watch mpira siku hizi boli hapa. Hadi akafunga boli akaenda. I think that. I just looked at him and I relaxed. I think that. But ungenipata kitambo tungepigana. Ukinipiga hivi next tuko chini. I think that. It's good. Sometimes the best people come. Eh? Mtu anakosea, si ndio? Bali si ile kosa unaona ni mbaya, kuna ingine kataa, bali mwingine mtu amekanyaga by mistake. Na mwingine ataanza matusi matusi, amtusi mpaka nyanya yake imerejea alikufa. Eh? Amtusi mpaka yani imejaa Kenya, I think that. Haya. Eh? Haya sawa. So the story of Mary is in the book of Luke chapter 1 verse 26 to 38. Haya. Another point of concern is identify fears. Identify fears. Identify. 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 Yes.
Uoga, lakini kuna kitu ukisikia tu hivi tu, mwili inaanza kuchemka. I see that. So you have to identify fears in your life. Nini unaogopa? Praise God. Why do you fear most in life? Unaogopa nini? Kiboko. Haya, huyu akisikia tu kiboko, akili inamwambia hapa kuna kifo. Haya, mwingine? Ha? Huyu panga. Akiona tu panga hivi kama ilifaa kule ugali, appetite. Haleluya. Na mwingine ni nyoka. Hata mimi sikunagi nyoka, hiyo sura tu mbaya. Sura pia nyoka inakaa, yani inakaa tu mbaya. Na mwingine, so you should identify your fears. I see that. By the way, let me tell you, in life, praise God, what you fear most, you will worship that thing. Hallelujah. What you fear, you will worship. Praise God.
Amen.
Why do you worship God? You fear Him. So if you have 10 things that you fear, you fear people, haya, you worship people. Yaani wakisema nani twende hivi, tunaogopa, just follow. I see that. If for example you fear, nikwambia tuende tuibe. Ukikataa tutakupiga, so utanifuata tu. I see that. That is worshiping. Praise God. So you should identify what you fear. Why? Because what you fear, worship. Si ndio? Praise God. Sisi kama vijana lazima tuwe courageous, reduce. Ogopa tu Mungu peke yake. Wazazi waheshimu na pia ogope kidogo. Si unajua ukiogopa sana. Anyway, our parents are good. Our parents are good, are not cruel. Haya. So, what holds you back? Failure, expectation. Yeah. So maybe wengine tu ni pressure. Ndio.
Yeah.
Pressure. That's also form of fear and pressure. Maybe unaogopa kuanguka mtihani. So your fear is nitaanguka mtihani. That's why I normally observe students. Ikifika tu wakati wa mtihani, pa ndio utajua kumbe mtu wangu anagonjeka malaria. Yenye haishi. Ndio utajua kumbe huyu mtu anakuwa mgonjwa, lakini ukisema tunaenda games. Tunaenda games. Anaharibika pia ni yeye na walimu ni hivi. They are together, I see that. They are also expectation. By the way, pia in life, praise God. In life, our teacher, you must know your expectation.
Amen.
You must know your expectation.
Expectation.
How are you know your expectation? Uko shuleni, wewe unajua ndio unatamani kupata 9, lakini hata kupata tu 50 tu, eh? Math, wewe unajua ukipata tu 50 hiyo siku umepita. Na siku unaamka unachanganya unasema I want to go to get 8. Lakini wewe unajua 50 ni celebration. Haya. Unakuja umepata 30. Na ulikuwa unafaa upate ngapi? 8. 50 marks imeenda wapi? I think that. Ndio unaanza kusema. So you must know your expectations. Si ndio? You must also know your parents and know yourself. Usiexpect tu kuamka kesho nyumbani kwenu kuna gari. Hiyo gari imetoka wapi? Imetoka wapi? First of all, you have to need to go to school, to plan. Siku yenye Mungu amepanga upate hizo magari utapata. I think that. Yeah.
Yeah.
God has a plan for everything, and there is a time for everything under the earth. I see that. Kuna siku pia wewe utakuwa mkubwa, utakuwa na gari. I see that. Saa hizi ni wakati wako wa kusoma. We need our presence. Yeah. God's presence. That's a presence. Yeah. God's presence. That's a repetition. God's presence matters a lot. Praise God. Praise God.
Amen.
Uso wa Bwana ni muhimu, si ndio? Kuliko nini? Uso wa Bwana ni muhimu kuliko kila kitu, si ndio? If you have God, the secret is have God. Hallelujah.
Amen.
You must have, you must have.
God. God.
So our declaration day and night is, I must have God. Say, I must have God.
I must have God.
I must have God.
I must have God.
Yes, because I have God, I have everything. If I have God, I have good life.
If I have God, if I'm a girl in future, I have a good husband who knows God. If I'm a boy, a good wife who knows God, a good job. I see that. Good life. I see that. You must have God anyway. I want to ensure that us, we have God. So the book of Psalms chapter 23, verse 4. The book of Psalms 23, verse 4. I think I read that. Psalms 23, verse 4. As we are winding up. Psalms chapter 23, verse 4. Psalms ni Zaburi. Must have courage and also purpose over fear. Number 4 is purpose over fear, and that's the book of Jeremiah 29, verse 11. It's a famous verse. Huh? Jeremiah 29, verse 11. Hallelujah, inasemaje? I have a plan for you. Jeremiah 29, verse 11. What does it say?